Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikukumbushe na nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Ukiota ndoto hizi sita, jua hakika Yesu Kristo, hakika Mungu Baba, Roho Mtakatifu wamekufanya wewe uwe ni kituo cha msaada, kituo cha baraka, kituo cha neema ya watu wengine. Ina maana yule anayebariki ndo anayebarikiwa, yule anayejitoa ndo anayezidishwa, yule anayebariki ndo anayebarikiwa. Ukiona hizi ndoto, rafiki yangu, chukua hatua, anza kuwa msaada na baraka kwa watu wengine, na hapo ndipo Mungu atakueneza, atakufanya mtu mkuu, atakufanya nyota, kama inavyosema kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3 kwamba atalikuza jina lako, atakufanya baraka, na kila atakayekubariki atabarikiwa, na atakayekulaani atalaaniwa. Ndoto ya kwanza, unapoota wewe unamwona mama mjamzito. Kihalisia mama mjamzito, au wewe ni mama ambaye upo una mimba na ni mjamzito na unaona kabisa, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kuwa mtu mkuu, kuja kubarikiwa. Kwa sababu kumbuka Yesu Kristo alipobebeshwa Bikira Maria alipobeba mimba, kwa sababu ya baraka iliyopo kwenye ujauzito, hakika hata Yohana aliyekuwa kwenye tumbo la Mariamu Magdalena aliweza kurukaruka kwa kushambulia ujio, kwa kushangilia ujio wake. Lakini pia ukifuatilia vizuri sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, akwambia atakubariki na utazaa, utaongezeka na kuijaza dunia. Lakini pia kumbuka Ibrahimu akabarikiwa kwa uzao kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo mimba, ujauzito ni ishara ya baraka, ishara ya kuneemeshwa. Ndio maana ni ishara ya kupokea taarifa njema. Ukifuatilia Sara aliyekuwa mtasa kwa muda mrefu, alipopata taarifa alishangilia na alikuja kupata matokeo. Mama yake, kumbuka mama yake Yohana alipopata, Zakaria baba yake alipopata, akaanza kushangilia kwa sababu alisema hakika Mungu amefuta machozi yangu. Lakini ndoto ya pili, ukiona unaona kivuli, upo umekaa kivulini au umeona kivuli, ni ishara ya kupumzika, ishara ya kuneemeshwa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nitawapumzisha kwenye kivuli cha mkono wangu, ukisoma kitabu cha Isaya. Lakini pia ndoto ya tatu, unapoona marais au wafalme wanakuheshimu, wanakutumikia, wanakuhudumu au wanakupa kitu ndotoni. Wamekupa nini ndotoni? Wamekupa pesa, wamekupa labda kitu chochote kizuri ndotoni. Hiyo ni ishara ya baraka. Kusoma kitabu cha Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 28, anakuambia kwamba wafalme wa dunia watakutumikia na wakuu watakusujudia kwa sababu jina langu nimeliweka ndani yako. Kwa hiyo ukiwa unampenda Mungu, unamtumikia Mungu, ataifanya dunia ikuinamie na ikusujudie. Ndio maana pia Yesu akasema kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kushinda ulimwengu ndipo kuwa mtu mkuu. Ndio maana Yesu akasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa hiyo wewe unakuwa juu ya wafalme, unakuwa juu ya maraisi, unakuwa juu ya wabunge, na maana Mungu amekupa neema na nyota yako ni kali kwa sababu ina Mungu ndani yake. Lakini ndoto ya tatu, ndoto ya nne, unapoota unahubiri watu. Kuhubiri watu ni kutangaza habari njema. Ndio maana kitabu cha Mathayo kwamba utahubiri mataifa na mataifa kona kuu nne zote za dunia. Kwa hiyo unapoota unahubiri, ina maana Mungu amekupa neema ya kutangaza kazi yake. Ina maana Mungu amekuchagua kuwa mhubiri, amekuchagua umtumikie, amekuchagua uanze kumhudumu, amekuchagua uanze kujua ni nini kusudi lako la kuumbwa hapa duniani. Lakini ndoto ya tano, ukiota unawapa watu chakula, labda ni yatima, labda ni wajane, ni watu wahitaji, au ulimuona mgonjwa unampa chakula, au ulimuona mtu mhitaji unamhudumia, unampa chakula, au ulimuona yatima unamsaidia. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anataka atengeneze baraka kupitia kwako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambia dini safi isiyo na taka Ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo unapowasaidia wale, sababu Mungu mwenyewe akasema mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane, na atakayewasaidia hawa ni sawa amenisaidia mimi, amenigusa kwenye mboni ya jicho langu. Lakini sita, ukiota unamvisha aliye uchi. Maandiko anasema kwamba na alikuwa uchi ukanivisha, na alikuwa na njaa ukanipa chakula, na alikuwa mgonjwa ukanihudumia, ukaja kuniangalia, na alikuwa gerezani ukaja kunitizama. Hayo yote ni matendo yanayompendeza Mungu. Leo kama ukiona unayafanya mojawapo ya hayo ndotoni, rafiki yangu, maisha yako jua yana neema kubwa ya Mungu na baraka zake zinakuandama kirahisi. Na kuombea kwa Mungu, Mungu afungue milango yako kwa jina la Yesu Kristo na kutengeneza njia pale pasipokuwa na njia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kutuma maombi 12 ili tunapokuwa tunaomba na wewe Mungu akuguse, akubariki, akufanyie mambo makubwa hapa duniani. Lakini pia rafiki yangu, nataka usiache kuchukua vitabu, lakini pia na ushauri. Unahitaji nini? Una changamoto gani kwenye mahusiano? Una changamoto gani je kwenye fedha? Uchumi wako haufai? Je, kiroho hauko stable? Ni nini kinakusumbua kwenye maisha yako? Ndoto zako? Haujui umeumbwa kufanya nini hapa duniani? Tutakusaidia na Yesu Kristo atakuneemesha na kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo. I love you so much. Jesus loves you so much. Holy Spirit, your friend, loves you so much. Your Holy Father loves you so much. Nawapenda sana. Thank you for watching.